Na viongozi wa kidini kutoka miungano tofauti ikiwemo NCCK, KCCB na SUPKEM kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii wanataka mwakilishi wa wanawake Bi Catherine Wambilianga kulifanyia jengo la kuwanusuru watoto wanaopitia dhuluma za kijinsia kutumika kama ilivyodhamiriwa. Washikadau hawa, baada ya kikao cha kuwasilisha mapendekezo yao kwa serikali ya kaunti na bunge la kaunti hiyo, wamedokeza kuwa bado waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wanatafuta msaada kutoka kaunti zingine licha ya jengo hilo kuwapo.
Watoto wetu wamepata mimba za mapema, na wakati tunatoka tukitembea kila pahali wanasema nini ambayo ina happen Bungoma County, na ndiposa wakati huu tumekuwa na mkutano wetu wa citizen led na tuna demand kwamba wakati huu watoto wetu wanapopata mimba, mara mingi survivors wamepata shida sana. Ndiposa leo tunasimama tukisema kwamba rescue center yetu ya Ndengelwa ni nini kinaendelea? Mara mingi tumeongea, lakini ni kama viongozi wetu tunapoongea is like inakuwa mchezo. Wanasema wana support, lakini hakuna siku utaona kwamba mtu ameongelea juu ya Ndengelwa Rescue Center. Ndiposa leo tuna demand kama mama wa Bungoma County, Mama County awachilie rescue center ikuwe operationalized. Watoto wetu badala ya kwenda Vihiga, ukienda Vihiga watoto wetu ambao wamenajisiwa tunawapeleka Vihiga County.
Leo yenye tulikuwa tunaambia viongozi wetu kufanya ya kwamba kama barabara kuwe mzuri, mashule zikuwe na enough facilities, kwa hospital zetu tukuwe na facility mzuri.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Were, mimi nikitoka katika kitengo cha mashirika ya kijamii ambayo ni Civil Society, na tumekuwa na mzururu ya mkutano na watu ambao ni wa SUPKEM, watu ambao ni wa KCCB ambao ni Kenya Conference Catholic Bishops na NCCK wakifadhiliwa na USAID katika huu mradi ambao ulioanza wakati ambao ilikuwa ya uchaguzi, na kabla ya uchaguzi waliweza kuwa na manifesto ambayo wananchi wa Bungoma vile ambavyo wanataka wakaongozwe na wale ambao wanachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa kuliweza kuwa na mkutano kuangalia ile manifesto ambayo waliokuwa wameandika. Je, hawa waliochaguliwa wameiweka pamoja katika uongozi wao kuweza kuongoza watu wa Bungoma vile ambavyo wanataka wakaweze kuongoza? Basari zimeweza kuchelewa, kwa hivyo wananchi wanapitia changamoto katika memoranda hizi ya kwamba tunaongozwa vibaya, kwa sababu wananchi wanalia, wanasema ya kwamba MCA ndio wanatakikana wawatetee katika uongozi huu, lakini MCA wameenda kwa kitanda na serikali ambayo ni executive mpaka wakati wa saa hii, badala ya kufanya mambo ambayo ni ya legislation na oversight, wao wamekaa katika maofisi wamekuwa wakifanya implementation.